Bana, imekuwa kawaida yangu kukuletea stories zinazowahusu mastaa mbalimbali wa filamu duniani, na leo sasa tena tukapiga story ya kumhusu moja kati ya waigizaji bora sana kutoka pale nchini Marekani. Hapa namzungumzia mwamba anayekwenda kwa jina la Chadwick Aaron Boseman, ambaye tuliona kwenye bonge moja ya filamu iliyokwenda kwa jina la Black Panther. Sijui umeelewa vizuri. Sasa mwamba huyo bwana anayefahamika kwa jina lilo kubwa kabisa, namzungumzia Boseman, alizaliwa na kukulia huko, nazungumzia Anderson, Carolina nchini Marekani. Unaambiwa kwamba ni mtoto wa Caroline na Leroy Boseman, ambao hao wote ni watu weusi, nazungumzia watu weusi kutoka pale nchini Marekani kwa uzuri kabisa. Sasa mama yake mzazi huyu mwamba, namzungumzia mwamba kumwitaga Boseman, yeye ni muuguzi na baba yake alikuwa kati ya wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika moja kati ya kiwanda kutoka pale nchini Marekani. Sijui umeelewa sawa? Sasa usilolijua ni kwamba katika issue nzima ya upimaji wa DNA kwa mtu mzima, namzungumzia Boseman, kutoka kwa babu wa Kiafrika, kunaonekana kuwa mababu zake wengine walikuwa watu wa Krio kutoka kule Sierra Leone pia na watu wa Kiyoruba kutoka pale nchini Nigeria. Da bwana, kumbe ni moja kati ya mwamba ambaye ni wa kwetu kabisa kutoka Afrika. Mzee wangu, umenipata sawa? Oh yes, vizuri. Sasa huyu mwamba bwana Boseman alihitimu kutoka pale shule ya upili, nazungumzia TL Hanna, mnamo mwaka 1995, ambapo pia alicheza kwenye timu ya mpira wa mgongo na aliandika mchezo wake wa kwanza kabisa ambao ulikwenda kwa jina la Crossroads na kuingiza shuleni baada ya mwanafunzi mwenzake kupigwa risasi na kuuawa. Sasa Boseman yeye alihudhuria chuo kikuu cha Howard huko Washington DC na kuhitimu mnamo mwaka 2000 na kutoka na kuibuka na shahada ya sanaa. Kuhusu mwamba mzima namzungumzia Boseman. Sasa unaambiwa kwamba mwamba Boseman alipata umaarufu wa kitaifa kwa kucheza superhero ambayo ilikuwa ni moja kati ya filamu kubwa kabisa, naizungumzia filamu iliyotoka mwaka 2018, hiyo ni ile naizungumzia Black Panther mwaka 2018. Umenipata sawa? Sawa. Sasa unaambiwa kwamba na alitokea katika filamu nne pamoja na filamu ya mwaka 2018 ambapo alipata tuzo ya mwigizaji bora kama mwigizaji mweusi wa kwanza kabisa kuanguliwa na saratani, na hakuwahi kusema hadharani juu ya utambuzi wake wa saratani. Na kulingana na baadhi tu ya waigizaji kutoka pale nchini Marekani, wachache hao wanazungumzia ambao sio wanafamilia, lakini ni moja tu kati ya washiriki wazuri kabisa katika swala zima la movie, walijua kwamba Boseman yeye alikuwa ni mgonjwa. Na sasa unaambiwa kwamba wakati wa matibabu yake huyu mwamba bwana, kuna baadhi pia ya movie alikuwa akimalizia. So wakati wa matibabu pia una wakati wake wa upasuaji mwamba, baada ya kujisikia fresh pia alirudi tena ulingoni na kuweza kufanya mambo yawe safi kabisa. Nazungumzia kwenye ukurasa mzima wa kufanya movie na uigizaji. So movie ambazo mwamba pia aliweza kuzimalizia hapa, naizungumzia movie inayokwenda kwa jina la Marshall, lakini pia bila kusahau The Five Bloods, lakini pia movie kubwa ya mwisho ilikuwa Black Button kwa uzuri kabisa, na nyingine nyingi pia mwamba aliweza kuzimalizia. So mwisho wa siku Boseman alifariki nyumbani kwake kwa sababu ya shida zinazohusiana na saratani mnamo Agosti 28 mwaka 2020. Na inavyosemekana sasa huyu mwamba bwana alifariki bila kuacha wosia. Umenipata sawa? Yes, na mali zake kuweza kusimamiwa na sheria za California kwa uzuri kabisa. Ilikuwa moja kati ya story kubwa kabisa ya kumhusu mwamba anayefahamika kwa jina la Boseman, au sio? So kubwa zaidi, wewe tuendelee kudondosha comment yako kile ambacho kinafanyika kwa uzuri kabisa, bila kusahau kushare pia na kulike. Zaidi ya hapo, endelea tu kusubscribe YouTube channel yako kwa uzuri kabisa kuweza kujipatia story nyingi. Mimi naitwa Clarence Aldo, kote kule katika mitandao ya kijamii.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.